Wajumbe, Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora inatambua watumishi wa umma kama sehemu ya jamii ni miongoni mwa wahanga wa changamoto za VVU, UKIMWI, magonjwa sugu yasiyoambukiza ikiwemo changamoto ya afya ya akili. Hali hii imechangia kushusha ufanisi wa utendaji kazi kwa kuwa watumishi wanapopata magonjwa hayo hutumia muda mwingi kwa ajili ya matibabu na kufuatilia huduma za afya. Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kwa kutambua umuhimu wa afya na ustawi wa watumishi wa umma nchini, iliandaa mwongozo na waraka namba 2 wa mwaka 2014 kuhusu udhibiti wa VVU, UKIMWI na magonjwa yasiyoambukiza mahala pa kazi katika utumishi wa umma. Kamati inayokutana leo hii ina jukumu la kutathmini hali ya utekelezaji wa mwongozo huu katika wizara na taasisi mbalimbali nchini. Ndugu wajumbe, aidha, katika kuhakikisha kuwa malengo yaliyoainishwa katika mwongozo na waraka namba 2 wa mwaka 2014, ninapenda kuzielekeza mamlaka za ajira kutekeleza yafuatayo: kutenga fedha za kuwezesha utekelezaji wa mwongozo na waraka wake, kujenga uelewa wa watumishi wote wa umma walioko katika mamlaka zenu kuhusu mwongozo pamoja na waraka wake, kutekeleza afua zenye lengo la kuimarisha afya na ustawi wa watumishi mahali pa kazi, ikiwemo kuhamasisha watumishi kufanya mazoezi kwa kutenga muda maalum wa kufanya mazoezi walau mara moja kila wiki.
Maelekezo uliyoyatoa hapa yatashuka mpaka ngazi ya halmashauri, na hasa kutoa msisitizo katika kuhakikisha kwamba halmashauri zinatenga fedha katika utekelezaji wa mwongozo wa ujumuishaji wa jinsia katika utumishi wa umma. Lakini pia nitumie fursa hii kwa kifupi kuishukuru serikali kwa kuhakikisha kwamba inawezesha na kujali mazingira ya watumishi wa umma katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku katika utumishi wa umma, hasa kwa kujali swala la afya na afya ya akili kwa ujumla wake.
Kamati ya Kitaifa ya Kudhibiti VVU na UKIMWI na Magonjwa Yasiyoambukizwa katika Utumishi wa Umma imekutana hapa Ruvuma. Mkakati tulionao ni kuhakikisha serikali inakuwa na nguvu kazi yenye tija kwa kuhakikisha ustawi wa afya yao, na ndio maana kupitia mwongozo wa kudhibiti VVU, UKIMWI na magonjwa yasiyoambukizwa wa mwaka 2014 umeelekeza kwa wale watumishi waliojiweka wazi kuishi na VVU wanayo fursa ya kupata posho kwa ajili ya kuimarisha lishe zao, na kwa lengo lile lile la kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu kuendelea kuiongoza nchi yetu akipata msaada kutoka kwa watumishi wa umma wenye tija na wenye afya njema.